Kuhusiana na Afrika Mashariki hasa Kenya. Acha ule mjadala ambao ulizuka au Afrika Mashariki na miundombinu sio na nini, achana nao.
Na ndio.
Walikuwa wanazungumza kuhusiana na siasa za Afrika Mashariki, lakini walinyosha kidole zaidi ule mjadala ni kile kinachoendelea, yani kiufupi kile kinachoendelea Kenya, kwamba ni siasa au sasa mambo yanakuwa yani mambo yanazidi kuwa mengi pale Kenya inapelekea uhasama au na wametumia neno huu ni sijui usela. Yani kulikuwa na mjadala sehemu akisema kwamba Kenya inakumbwa na siasa ambazo zimezidi sasa na kutoka sehemu ya kuwa ile siasa za kistaarabu, na wakawa wanataja baadhi ya viongozi ambao wanaonekana bwana kuwa kama sehemu ya kutoa siasa ngumu zaidi.
Ndio.
Sawa bwana, eh?
Ndio.
Mmoja ya mtu ambaye alitajwa ni Richard Gachagua.
Ndio.
Sawa. Na jana nilikuwa naangalia alichokizungumza Richard Gachagua. Yeye ameendelea kutupa mawe bwana kwenda kwa rais wa nchi hiyo na kusema kwamba bwana, unajua nani alienda ziara nchini Italy, sio? Sasa jamaa yeye kila siku akiamka yuko na rais.
Anapiga mawe tu.
Apiga mawe kila siku akiamka. Na moja ya kitu ambacho amekizungumza anasema bwana, huu ndio wakati wa kumuondosha Ruto, sio wakati wa kumwacha madarakani, na ndio wakati wa huyu bwana kuachia nchi hiyo. Na ikiwezekana, ndio maana zimeitwa labda siasa ambazo zinakuwa ngumu sana, labda pengine na utaweka mtazamo wako, ikiwezekana bwana akizungumza jana Jumatano, jana si ndio Jumatano? Kiongozi wa Democrats for Citizen Party DCP, Rigathi Gachagua akiwa yuko pamoja na Kalonzo Musyoka.
Ndio.
Sawa bwana, wakizungumza kuelekea katika uchaguzi, wanasema hawaoni umuhimu wa Ruto katika kuelekea uchaguzi huo ama kurejea tena. Uchaguzi ni mwaka 2027 mwakani.
27.
Hii hawa jamaa kama washaanza kampeni hivi na wamesema kabisa jana kwamba kuelekea uchaguzi wa 2027, uchaguzi mkuu wa 2027, hawaoni nafasi ya kiongozi huyo kwenye uchaguzi huo, huku akisema ikiwezekana anapokwenda kwenye ziara zake kama Italy basi asalie huko huko,
Kwamba asirudi.
asirejee tena, Abaki huko huko.
Asirejee tena.
Wao wanajua nini cha kufanya. Hebu sikia moja kitu hapa, vile ambavyo mambo yalivyo huko Kenya kumenoga. Sikia moja ya sauti hapa, hii hapa. Nafikiri tukimpata rafiki yetu Kisaka tutaungana naye, kama tutampata basi na tutazungumza naye. Tumsikie kidogo hapa Ruto akizungumza, eti Ruto Rigathi Gachagua.
Sasa ako huko Italy, anaambia watu ya Kenya wako Italy ati wasisome mtandao, ati hiyo maneno ni ya uongo. Nyinyi watu ya Italy, hii ya mtandao bado maneno iko hapa. Pigieni hiyo akamba ya Katutu, mwambie hiyo mtu ni muongo. Na huyu Kasongo tunakuambia usitoke Italy tafadhali. Fika kwa Pope akuombee upunguze uongo. Si ndio? Si aombewe na Pope apunguze nini? Pia uingie kwa Pope akuombee. Uache kutuma askari na wakora kupiga watu kanisani. Akuombee Pope, uache kusema Gen Z wapigwe risasi mguu. Si mtu aombee? Si maombi inaweza fika?
Hii hata hii mtu akiombewa anaweza badilika, mkiona Kasongo anaweza badilika. Kwa hivyo sisi tumekuja tu, hatuna maneno mengine.
Bwana, umesikia?
Nimesikia bwana.
Na aende kwa papa akaombewe huko huko Italy kabla hajatoka. Kasongo aache maneno mengi. Du. Bana, hizi vipi hizi siasa na maneno yanayozungumzwa sasa hivi kuonekana kwa ngumu sana pale Kenya?
Kwanza ni lazima tufahamu kwamba Kenya wao wana utamaduni tofauti sana ukilinganisha na nchi nyingi za Afrika. Wao wamekuwa na utamaduni wa tofauti wa kisiasa ambao umekuwa ukiwatambulisha kwamba kama Wakenya. Lakini tunafahamu kwamba mwaka mmoja kuelekea katika uchaguzi huwa unakuwa ni mwaka wa purukushani sana, kwa sababu wanasiasa wanakuwa wanajipanga. Na katika scenario ya Kenya tumeshuhudia kwamba ni kwamba tayari wanasiasa wameshaanza kufanyaje, wameshaanza kuweka nia zake za wazi. Hapo nazungumza kwa mfano Rigathi Gachagua, yeye ameshaweka wazi kabisa kwamba anataka kupambana na Mheshimiwa Rais Ruto. Lakini la pili, ukimsikiliza moja ya interview yake ambayo alifanya na chombo cha habari cha BBC, alizungumza wazi kabisa kwamba yeye na wanasiasa wenzake wameweza kukubaliana na wazee wa Kenya na maaskofu kwamba yeye wamekuwa wakimuunga mkono. Kwa hiyo ni mtu ambaye amejionyesha kwamba anataka nafasi hiyo kubwa ya urais, na tunafahamu kwamba mwaka jana aliondolewa katika nafasi ya naibu rais, ambaye unafahamu kwamba huyo alikuwa na amefanya kazi takriban miaka 3 na Mheshimiwa Rais Ruto, aligombania wote urais na akaja akamchagua kwa naibu rais, kwa amefanya kazi wote, kwa hiyo wanajuana. Kwa hapa ni kwamba ni kama upinzani au akina Kalonzo Musyoka, akina Martha Karua, akina Jaji Maraga, kama wakimchagua Rigathi Gachagua, maana ni kwamba utakuwa ni uchaguzi kati ya rais na naibu rais ambaye kimsingi aliondolewa mamlakani. Na lazima tufahamu vile vile kwamba Kenya wamekuwa na vyama ambavyo vimekuwa vikiibuka au vikizaliwa au zile zinazoitwa kwamba ni ndoa za kisiasa ambazo zimekuwa zikiibuka kila baada ya kuelekea katika uchaguzi. Leo tunapozungumza, hicho chama ambacho cha Rigathi Gachagua ni chama kipya, hakina hata miezi 6 katika uchaguzi. Lakini unafahamu vile vile kumekuwa kuna huo ushirikiano wa wanasiasa kwamba jamani, hebu tuweze kuungana, na inataja kwamba Rigathi Gachagua kweli atashirikiana kina Martha Karua, lakini vile vile linataja vile vile kundi lingine la vijana. Vijana kumbuka wameanzisha chama chao ambacho nao watakuwa ni sehemu ya msingi kwenye uchaguzi wa mwaka 2027. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Ruto ukimtazama vile vile mtu ambaye anataja kwamba ni mastermind sana kwenye siasa, kwa sababu hata ushindi wake ukitazama alipopenya katikati kati ya Uhuru Kenyatta na marehemu Odinga, unaona kabisa kwamba ni kiongozi ambaye amekuwa akizijua na kujua kuchanga karata katika nchi ya Kenya. Kwa hiyo utakuwa ni mchaguzi wa kitofauti zaidi sana, utakuwa ni uchaguzi ambao unahusisha watu ambao wanafahamiana. Yaani hapo tunapozungumza Mheshimiwa Rigathi Gachagua anamfahamu vizuri Mheshimiwa Rais Ruto na Mheshimiwa Rais Ruto anamfahamu vizuri aliyekuwa naibu wake wa rais. Kwa hiyo kwa kweli utakuwa uchaguzi wa kuvutia sana, na inatajwa vile vile eneo la Mlima Kenya, lakini vile vile watu kwa mfano wa Kikuyu ambao watokea Mlima Kenya, lakini Wajaluo kwa mfano chama cha ODM.
Huyo Ndio.
Kwa hiyo naye Mheshimiwa Rais Ruto naye ana hiyo changamoto, kwa sababu ukimtazama yeye atoki kwenye kabila kubwa,
Ndio.
anatoka kwenye kabila dogo.
Ya kawaida.
Kwa hiyo mwenzake anatokea katika eneo la mlimani, lakini zaidi sana ndio maana sasa hivi ukitazama amekuwa akijaribu kuunganisha nguvu na hao akina Oburu Odinga kwamba chama cha ODM waweze kufanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo utakuwa ni uchaguzi wa kuvutia sana, lakini tunachojifunza hapa ni kwamba siasa za Kenya ni siasa za kitofauti, lakini zaidi sana ni siasa ambazo vyama vimekuwa vikizaliwa kila baada ya uchaguzi.
Haya, mambo yako kwa namna hiyo kuhusiana na Kenya. Bana, nimeona pale upande wa Sudan Kusini kwa rafiki yako ambaye amekaa muda mrefu pia na yeye huku ikitajwa hali yake ya kiafya, watu wakishangazwa pia mpaka mataifa ya nje wakati mwingine.
Ameitisha uchaguzi ya kiafya.
Nakumbuka aliwahi kuja hapa kwenye kile kiti kile, namna ambavyo ilivyokuwa mtihani pia kuzungumza nini, mambo yalikuwa mengi. Sasa hatimaye bwana umeitishwa uchaguzi, sio? Huku bana wakisema hofu ya vita kurejea kuongezeka zaidi, na hii ni kwamba rasmi Baada ya ucheleweshwaji na vitu kama hivyo, Sudan Kusini bwana inatarajiwa kufanya uchaguzi mwezi Disemba mwaka huu licha ya nchi hiyo kuwa katika hatari ya kurejea kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe. Wataalam bwana wanaonya uwezekano wa kurejea kwa vita kamili, huku majeshi ya serikali ya nchi hiyo ya Rais Salva Kiir bwana yakipambana makundi yanayohusishwa kwa kiwango fulani hivi na makamu wake ambaye si mwingine Riek Machar. Sasa ghasia hizo pia zimelazimisha makundi ama makumi ya elfu ya watu bwana kuweza kukimbia makazi yao, huku mashirika ya misaada yakisumbuliwa mara kwa mara bwana kushindwa kupeleka mambo muhimu nchi mule. Sasa waziri wa habari Ateny Wek Ateny yeye amewaambia waandishi wa habari kwamba pale Juba kwamba serikali bwana anafanya jitihada za kuhakikisha kwamba wanakusanya fedha katika mapato yao na vitu kama hivyo ili uchaguzi kuweza kufanyika. Naweza kuondosha malalamiko na vitu kama hivyo kama mambo yakifanyika kwa mujibu wao, sio bwana?
Kabisa.
Papa anaendelea na ziara yake na amekuwa akitoa kauli mbalimbali. Nimeona pia bwana Papa leo bwana anatazamiwa pia kutembelea gereza, ametembelea gereza maarufu, ameshatembelea gereza la Guinea Ikweta.
Yeah, ametembelea gereza ndio.
Afu wakati jana anaenda katika hili gereza maarufu nikakumbuka kisa kile cha Papa John Paulo wa pili, Na yeye namna alivyotembelea gerezani.
Wa pili ndio.
Alafu sio kutembelea tu, akakutana na yule mfungwa ambaye alitaka kumuua, kama unakumbuka historia yake.
Ndio.
Yani jamaa wakati anaenda gerezani jana, yeye alienda gerezani huku Afrika. Lakini Papa na yeye yule wa miaka ile, Papa John Paulo wa pili wajina, yeye naye aliwahi kwenda gerezani, alafu yani ambacho kilivutia zaidi akakutana na mtu ambaye alitaka kumuua, alafu akamsamehe.
Miaka 80. Alafu akamsamehe.
Kwa hiyo moja ya kitu ambacho chukua hicho vile vile. Bwana, hizo ni za Afrika eh?
Kabisa kabisa.
Lakini katika kumalizia kwa upande wa Afrika mchungu, nimeona moja ya rais kutoka Afrika yuko zake pale kwa Putin.
Ndio.
Sijui umemwona rafiki yangu bwana. Kutana bwana pale na rais wa Ushelisheli pale nini, mambo yakaendelea. Sasa trending unajua nini? Ndio mnaita nini handshake?
Handshake.
Rais wa Urusi Putin bwana jana amekutana na rais wa Ushelisheli Patrick Herminie mjini Moscow pale, na wakazungumza mengi kuunga mkono pia juhudi za Urusi katika Umoja wa Mataifa, lakini pia masuala ya kiusalama, siasa, biashara, uchumi, masuala ya kiutu ya kimataifa.